Kukawa kusukosuko mkubwa baharini, hata chombo kikafunulikiuzwa na mawimbi.
Ehe, ndiyo, ndiyo,
Naye inasema naye alikuwa amelala usingizi.
na Yesu alikuwa amelala usingizini. Huyu ataitwa Mungu anangoroma.
Haiwezekani.
Ndio kwa maana sisi tunawaambia Mwenyezi Mungu ni mmoja, na manabii wote walifundisha kuwa tumwabudu kuwa Mungu ni mmoja. Wahaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zetu maswali.
Naam, shukrani mwalimu, ala kulipe kila la kheri tokana kwa mada expose nzuri tamu ambayo umetuelekeza kwayo. Na mimi nadhani hapa Wakristo wako wengi sana, wamesikia mwalimu sana, na nitoe tambihi au nitoe angalisho kwa watu ambao wanaweza kuwa wametusikiliza hapa. Kuna watu wanasemaga kwamba Uislamu ni wa Antikristo, wamempinga Kristo. Na sababu ya watu kusema kwamba Uislamu tunampinga Yesu ni kwa kuwa Uislamu anasema kuwa Yesu ni mtume wa Mungu. Sasa mwalimu alikuwa katika hoja za Biblia zinazothibitisha kwamba Yesu ametumwa na Mungu, na isikufanye we Mkristo kumchukia Muislamu kusema kwamba kwa nini Muislamu amekataa. Muislamu anakataa kwa sababu anaamini kile kenye maandiko yanasema. Na nyinyi mama zangu ambao mko hapa katika soko, kwanza hatuna budi kumwomba Mungu awajalie biashara yenu kupitia neema na baraka ya muhadhara, mpate wateja wengi. Yule ambaye yuko chini Mungu amuinue apande juu. Una kahala moja, Mungu akujalie kesho, kesho kutwa una kahala mbili. Mseme amina. Sasa unajua ndugu zangu, Yesu alienda sokoni akahubiria watu, na alikuwa anakutana na watu wengi sana, na walikuwa karibu na Yesu kumuuliza walikuwa ni kina mama, kwa sababu siku zote katika mujtama au katika jamii au katika mkutano, ukiangalia wanawake ndio wenye kuonekana kwamba wana matatizo mengi duniani. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu alimuumba Adam, alimuumba katika udongo mkavu. Mungu amechukua udongo pande nne za dunia, tena rangi nne za dunia, akamtengeneza Adam. Katika usingizi Mungu anampa Adam usingizi, kwenye mbavu ya Adam akatokeza iko mwanamke. Maana mwanamke ni chombo ambacho kimepatikana katika usingizi mzito wa mwanaume. Pale tunakosinzia ndio mwanamke umetoka. Tena ni katika mmoja ya mbavu, mifupa 12 ya mwanaume, wewe ukatolewa katika mfupa mmoja, mwanaume akabaki na mifupa 11, mmoja akakutengeneza huyu mwanamke. Kuonyesha kwamba mwanamke asili ya kuumbwa kwake ameumbwa kwa matatizo, ameumbwa kwa shida kutokana na usingizi mkubwa aliopata mwanaume. Ndio maana mwanaume katika maisha yake ameumbwa yeye ndiye ataabike, amtafutie mwanamke awe kitulizo nyumbani, kwa sababu ni chombo kidhaifu ambacho kimetokana na usingizi wa mwanaume. Sasa kama leo dunia wanawake wanakuwa na matatizo, ni kwa sababu Mungu aliwaumba wanawake kuwatoa katika usingizi wa mwanaume, lakini ikaja kuonekana sawa, lakini ikaja kuonekana kwamba mwanamke alikuwa sababu ya mwanaume kutoka katika ufalme aliopewa na Mungu. Wakati mwanaume alikuwa mwenyewe, alikuwa anawatawala wanyama wote, alikuwa anatawala mimea yote. Mungu alisema kwamba tumuumbe mwanadamu ili atawale minyama ya duniani, walioko baharini na walio nchi kavu. Lakini huyu mwanamke chombo kidhaifu kikawa sababu ya mwanaume kunyimwa fadhila zote ambazo Mungu alikuwa amempa. Kwa nini? Kwa lile tu sheria ndogo lenye Mungu alisema, akamwambia Adam, matunda ya miti yote umeruhusiwa kula, lakini mti wa katikati usile. Mwanamke kwa sababu ni mwanamke, anasikia kile anachoambiwa na anaona kile kimekuwa pesa ndio kinaweza kikawa cha faida kwake. Ibilisi alayhi laana shaitani akaja akamtembelea mwanamke, ziara kwa mwanamke. Kwa mtu wa kwanza kuingiza dhambi duniani ni mwanamke. Maanake sisi wanaume tunapata shida kwa sababu ya nyinyi wanawake, lakini bado hamjatupumzikisha na nyumbani mnatukomoa. Kuna wanawake nyumbani wanawakomoa mpaka leo waume zao. Haumuonee huruma mwanaume, umemtoa katika ufalme.
Wa mbingu ukamtia katika hii udongo wenye kulaaniwa, lakini bado unampa usumbufu nyumbani. Sasa huyu mwanamke kaingiza dhambi katika ulimwengu kumshawishi mume wake baada ya kudanganywa na nani? Na shaitani. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa huruma, aliwatuma mitume na manabii ili kwanza waje waturejeshe katika maneno ya Mungu. Na ndio maana duniani wanaposema sheria inaanza, sheria lazima awe wa kwanza mwanamke kuweza kuitimiza, kwa sababu kama mwanamke hatatimiza sheria, tutarudi katika hiyo hali ya asili ambayo baba yetu Adam kaangukia kwayo. Na leo ukiona dunia inaharibika kwa sababu wanawake wanazidi kuzalisha mabaya katika mgongo wa ardhi. Huku hapa una kikapu chako cha tomati, kesho atakuja jirani yako mwanamke, mnaanza kuchuruza naye tomati, lakini kwa sababu ya wivu anaanza kuonea kijicho, mbona mwenzangu siku zote yeye ndio tomati yake inatoka? Atawatafuta waganga, wakaguzi, ili kwamba kukwamue wewe kumbegeti moja ya tomati. Ndio maana sisi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba binadamu anapotoka nyumbani kwake aanze kujikinga kwa Mwenyezi Mungu, amlaani shaitani. Akiingia sokoni lazima amwombe Mungu amwepushe na balaa ya sokoni. Mtume akasema usio wa kwanza kuamkia sokoni na usio wa mwisho kutoka sokoni. Magekuja nyuma sokoni, toka mapema sokoni. Ni baraka kwako, uachie wenye fitina fitina zao. Lakini kwa sababu wanawake asili yao ni fitna, asili yao ni chuki, asili yao wameiga dhambi, ndio maana wengi wanataabika. Leo ukiuliza wenye kuvaa vibaya dunia nzima ni wanawake, wenye sifa mbaya dunia nzima ni wanawake. Mtume akasema kwamba utawaona siku ya Kiyama wanawake watakuwa wengi motoni. Kwa sababu gani? Walikuwa wengi ni mashangingi, wengi walikuwa ni wazinifu. Leo jiulize, akitoka mtoto mwanaume nje na binti wako, wakinaswa wanapigwa kona. Pita hivi mzee. Wakinaswa wanapigwa kona, wanazini, atashambuliwa binti wako kwamba wewe mtoto mwanamke ni mzinifu, na mwanaume atakuwa hana aibu kama mtoto mwanamke. Kuonyesha kwamba mwanamke ni chombo ambacho kwa udhaifu wake lazima kijistiri. Leo dunia wametutilia mitandao. Baada ya kutuwekea mitandao, wanawake wanajishebedua. Kuna wanawake leo tunaona kwa bei chini sana, mega 500 francs, unamwona mwanamke kwenye TikTok anakata kiuno. Kwenye TikTok mwanamke havai vizuri. Maana zamani ulikuwa unajua kwamba kuona kumtongoza mtoto mwanamke ili uone goti lake, mwanaume utakuwa umesema maneno ya kutosha. Utabembeleza sheri, shushu, bishusha, mboga mchungu, maidagaa, mainini, unamtapa mpaka basi kanguo kapande mpaka kwenye ligoti. Lakini leo mitandao ya wazungu, wanawake bei chini, mega ya 200 francs, unaona mpaka kitovu cha mtoto mwanamke bado anangoja naye apate bwana amuoe, na kwenye TikTok anaonekana kwa bure, kwenye Facebook anaonekana bure. Alafu leo kuna madanse wametoatoa kwenye ma TikTok wenye kuingia kwenye mitandao. Wallahi, unapoingia huko unakutana mtoto wa jirani yako, mtoto wa rafiki yako, dada wa ndugu yako, dada wa rafiki yako kwenye TikTok anavyovaa, walau unasema kweli, basi mama yake asingemzaa. Kuna wengine mpaka wanaruka mipaka, yuko na mwanaume chumbani anazini, anapiga selfie. Kesho kesho kutwa unakutana na mtoto wa mtu kwenye mtandao, hana nguo. Dunia imeharibika. Ndio maana kama mwalimu amesimama hapa kuelekeza kunako Mungu mmoja, ni kwa sababu watu tunaamini sheria lakini hatuamini mwenye sheria. Leo tungeamini mwenye sheria, basi sheria tungeona kwamba ni nyepesi kwetu. Ndio maana unakutana sheria ya Mungu tunaona kwa ni ngumu sana. Mungu anaposema usizini, wewe unaona kwamba 500 sijapata, 5,000 sijapata. Unalazimika kujitangaza wewe mwanamke ili mwanaume akutafute. Leo kuna nguo stile wanawake wanatembea nazo, Zinaitwa kangadadi. Kangadadi ina maneno mawili na lugha mbili. Neno kanga ni neno la Kilingala, yani funga. Dadi yani papa, funga papa. Sasa wewe unavaa kangadadi, unakuwa mwanamke mitaani, wewe ndio unasimamaga na wapapa wa watu. Hauna aibu machoni, unaangalia binti miaka 15, 16, lakini anasimama na baba wa miaka 45, anaambia nitamuweza, nitamtoa chini. Alafu gisi Mungu aliwapa vidole vya mafieri, ukikufanyia vidole vitatu, mtamtoa chini. Na ndio dunia inakwenda inaharibika hivyo hivyo. Sasa tatizo ni kwa sababu watu hawataki kurudi kunako sheria ya Mungu mmoja. Ukisoma katika 22 yake ya 5 Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Atakayefanya hivyo amelaaniwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba laana ya Mwenyezi Mungu yuko juu ya yule mwanaume anayevaa nguo za wanawake na mwanamke anayevaa nguo za wanaume. Kuna kuya stile eti pantalio ya mwanamke. Nani kakwambia hivyo? Ulaya, ukienda Ulaya au ukiingia Saudi Arabia kule ambako kunapatikana jua kubwa sana, kuna hizi kola. Kola haswa zinavaliwa kwenye Ulaya, zinavaliwa hata na wanaume. Kola sio vazi ya mwanamke, ni vazi la ndani kama vile sous-vêtement. Maana ni kama vile sous-vêtement mguu mrefu. Lakini leo mwanamke anaona kwamba nguo ya kuvalia ndani ndo anaivaa yeye yenyewe, alafu anapiga kadoni. Kadoni. Lingine hata makanisani watu wanakosea. Kuna wadada waimbaji, mtu anakwenda anaenda kumwimbia Yesu, pale mbele atawale, pale nyuma atawale, katikati kukole. Sasa huyu anakwenda kanisani anavaa mini jipe, nguo fupi. Waingereza ndio wameita vizuri mini jipe, Waingereza wanaita mini skirt. Inagawanyika maneno matatu: mini yaani fupi, si kwa Kiingereza maana yake ona, cut kalichokatwa, au fundi kasahau nyuma, kuna kitu anataka kapasula hapa nyuma. Mwanamke akipiga hatua hapa nyuma kuna baki kafante. Sasa unakutana waimbaji wengi wanakwenda makanisani, wanakwenda kumwimbia Mungu kama wanavyodai wao wenyewe. Wanawekwa kwenye altari sehemu za juu, wanaume wanakaa chini, au wanawake wanavaa nguo ziko juu ya magoti yao karibu na makalio. Wanaanza tuna manyimbo wanaimba, kuna makofi makofi kuna makofi makofi. Wakienda dese mkubwa sikia kuna mateke mateke. Sasa kajipe kama hapa ni kafupi, huko wanaume sema. Sasa jiulize hao wanaume wameona nini mpaka wanaitika wakunjame vichwa? Ndio utaona mchungaji anaweka mkono mfukoni, ama sandara sendere. Unafikiri anataka kutoa shilingi, kumbe mjombe kwa mwamesie. Anatoka nyumbani amekunywa chai ya tangawizi. Alafu mjomba amesimama tu, unaona cha mfuko, masendere masendere. Kumbe mambo yameshaharibika. Alafu kidogo mtaanza kuimba ti moto umewaka. Si lazima moto iwake. Wewe unafikiri ukiwaka please na mwepa si moja, si moto itawaka? Sasa kama unaikaza mwanaume na mwanamke, Shetoma njoo hivi kidogo. Njoo Shetoma. Kama unaweka mwanaume na mwanamke pasi moja, Jacques na Jacqueline wanakaa wanapiga kwaya. Kawaida watu wanaume na wanawake wanasimama sehemu moja. Si kwenye Uislamu anakatazwa mwanaume na mwanamke ndani ya nyumba ya Mungu mnakaa sehemu moja. Kuna kitu ambacho sintofahamu kama mwanaume na mwanamke wanakaa sehemu moja. Kuna kitu kinachoitwa sintofahamu. Sasa anakaa Jacques na Jacqueline viko tu hivi, moto umewaka. Wewe unafikiri itawaka? Moto itawaka. Shehe, shukrani. Nilikuwa nataka tuwashe moto. Na nimesikia moto imewaka. Sasa hii ndio hatari, watu wanasababishwa sheria ya Mungu haiende mbele kwa sababu Wakristo wanaadaje mwana kwambia kuwa eti Mungu haonake mavazi, anaonaka tu roho. Hii ni kauli za kanisani.
Kwamba Mungu haonake mwili, anaonaka ndo roho. Wakati maandiko anasema hivi, imani pasipo matendo ni bure. Roho bila mwili ama mwili bila roho haifai. Kila kenye matendo yako unatenda kinatokana na roho yako. Ili utoe sadaka, samahani, ili utoe sadaka, moyo ndio unakuanza kukwambia nitoe au nisitoe. Kwa hiyo moyo ndio unaweza kuamua, halafu mwili unafanya action ya kile kenye roho yako ilitaka. Sasa kama utavaa nguo, unakuwa nyumbani wanawake wengi sana. Usifanyage projet na mwanamke asubuhi saa 2 asubuhi, maana atatoka saa 4 nyumbani. Mwanamke anapoingia nyumbani kwake, chumbani kwake, anajipodoa, anafunguaga valisi nzima. Mwanamke nguo yenyewe anataka kuvaa leo au yenyewe atavaa kesho, inabidi afungue valisi nzima, aanza kukagua, nivae hii au nivae hii, eske hii ndio inaendana na hii loose beze au ndio inaendana na kiatu, au kwenye nywele yangu niweke nini? Atafanya saa nzima kwa kukagua nguo, na hiyo inatokana na roho yake. Sasa kile kenye anavaa, moyo ndio unamwambia. Sasa anavaa mini jipe, anavaa kapasula, make roho yake ndio imwambia kwamba avae hivyo. Alafu nakutana wengine wako njiani wanaenda na tumafyeto wao hivyo, kango kanapanda na kashusha. Sasa unakashushia nini? Tukashe hivyo hivyo. Make mtu unavaa nguo mpaka unakuwa gene, wewe mwenyewe unajikosesha amani. Ndio maana Waislamu na Wakristo haswa wale wenye tabia mbaya, mchana mnaonekana mnajipodoa, mnajistiri, mko wazima mchana, lakini usiku ni mapepe, mnaota mapembe. Utakutana mtu anajiheshimia mchana kati, asema dada fulani amependeza, shungi yake sawa, lakini usiku unamkuta ndio kwa makabari, unamkuta ndio kwenye makona. Mwanamke mzima hajui kukatalana, yeye tu ndio madamu wi, kila anayemtongoza ndiyo. Na halafu nimetembea Kamanyola nzima, nimekutana sifa ya wanawake. Mtu akikutongoza tu leo unamtangaza ni mchumba. Yaani mtu mko na fiete sana usikie tu mtu anakutongoza juu ya benye, unaenda kwenda mama aishapata fiancé. Fiancé wa benye anakuaga. Hiyo ni kwa sababu watu utundu unapita. Sasa mtu anaanza kujitangazia kheri yenyewe haijamkuta. Ndio maana wengi wanachelewa manyumbani kwao juu ya kukutanika tu, ulipendwa leo, kesho katangaza mchumba. Kuna mtu anaishi hapa na wachumba 16, mwanamke wachumba 16, akikuwa kwa huyu ni mchumba, huyu ni mchumba, kesho atakuwa mshambre, watakuwa na mmafika. Tabia mbaya. Kina mama, kina dada wa eneo la Kamanyola, tubadilike, tumrudilie Mungu. Hii siwaseme tu eti Wakristo ndio mna tabia mbaya. Hata kwetu Waislamu anaweza akawa na hiyo tabia mbaya. Kwa hiyo nawaambia dada zangu, mama zangu, kama juu isionekane kwamba labda Wakristo ndio wana tabia mbaya, hapana. Tunajua kwamba nganda zote duniani wenye kuzitengeneza ni Wakristo, lakini haijasababisha kwamba eti hakuna Muislamu tunaweza tukambana kwenye nganda. Wapo, na kuna mwenyewe tuliambiliwa habari zake. Muislamu yuko anashindana kunganda, anajiuza bei chini. Hizi tabia ni tabia mbaya, Mungu afurahi, hatupati kheri. Kwa hiyo tumrudie Mungu tukijua kwamba siku unakufa ni wewe na matendo yako. Yule uliyempenda utamuacha pale alipo. Hata mwanaume aliyekuoa, mwanamke uliyemuoa, unapokufa mwanamke analia wakati mume wake anakufa, mie baba, mie baba. Maana atakwambia bwana, wewe unaenda, hicho kitu kinabaki na mwingine. Sisi wanaume, mwanamke akifa, Allahu Akbar, mke wangu, unasema hapa atakuja bi mdogo. Kuna watu wako wanagombea hapa, wabunge wapo, wewe umetoka, kiope kimetoka, kiope kinaingia. Tena sisi wanaume hatunaga eda ongo Islam, mke akifa maana ni kutoka kwa makaburi tu na kulaza tu tap wako lumeisha. Huyu mwanaume akifika kutap, Hafsa huko pale, Fatuma huko pale, anakuchukua. Labda wanawake ndio wanakaa siku miezi mingapi? Miezi 4.
Ndio wanawake wanakaa na wao. Kukaa hivyo ni kwa ajili ya kusubiria kuona kwamba mume wake alimwacha na ujauzito, ili ijulikane kwamba ni mjamzito au si mjamzito. Ndio maana wanaambiliwa wakae miezi 4 kwenye eda. Ndio wanasema unaona mwanamke baada ya mume wake kufa anakaa nyumbani anasubiria mpaka eda ishe, lakini huyu mwanamke huko ndani anakaa, kuna message zinaanza kuingia, bana, vipi eda ikisha mimi nije nyumbani? Ndio na kuna mtu anaanza kujipitisha, wakamboga, wakasashe, wakakiatu, waka nini. Manake mapenzi ni wakati wewe na mume wako bado mnapumua. Mapenzi wewe na ndugu yako ni wakati bado mnapumua, lakini akiondoka yake yamekwisha. Ni wangapi tumewazika leo wamebaki ni historia tu. Alikuwa kwa bwana fulani, mke wake ashaolewa na mtu mwingine. Alikuwa bwana fulani kashaoa mtu mwingine. Binti fulani baba yake alikufa kama mama yake wakafa, akabaki anahataata kwenye dunia. Hii ndio mafunzo ya dunia. Ndio maana katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu anasema ya maashara, anasema hivi, anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi, anasema kwamba mwenye kushughulika na maisha ya dunia ukasahau matendo yako, almautu ya'tika faj'at, mauti inakuja bila taarifa wala barua yoyote. Walkabru sundukul a'mal, na kaburini ndio sehemu ya kujua matendo ya binadamu yalikuwa mazuri au yalikuwa ni mabaya. Ndio maana tunakuja hapa kutengeneza nafsi za watu. Kama kuna mwenye na swali kulingana na mada ya mwalimu alitoa, akaonyesha kwamba Yesu sio Mungu bali Yesu ni mtume wa Mungu. Ukiwa na kipingamizi, kuna meza ya vitabu hapo. Tunakuja kutoa roho zenu katika giza na kuzipeleka katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad, kuambia watu waache madhambi wamwelekee Mungu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna watu siku zote wanasema kwamba Waislamu ni maadui hawamjue Mungu, lakini tunakuja kuambia kuwa watu wa kwanza duniani wenye kusikia kauli ya Mungu na wakanyenyekea ni Uislamu. Ndio maana Uislamu tuliomba basi, licha hatujue roho za watu kiundani, lakini basi tuoneshe kinje kuheshimu maneno ya Mungu. Maandiko yanasema kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Mtizame Bikira Maria. Hata Bikira Maria kwenye sinema zenu wa Kristo alikuwa anavaa shungi, anavaa nguo ndefu, anafunika kichwa chake. Tizama wanawake wanamrepresenta Bikira Maria. Maana ukiona wanawake wa Kiislamu unaona mabikira. Ukiwataka mabikira watafute kwa Uislamu. Msisikie wivu juu na wasifu na ndio kweli hiyo. Bikira Maria alikuwa anavaa anajistiri, anajifunika. Bikira Maria hakuvalaka minijipe. Bikira Maria hakuwa anavaa doni. Bikira Maria hakuwa anavaa kangadadi. Alikuwa anajistiri Bikira Maria. Na siasa inasema hivi, kwanza hadithi ya Mtume, ukitaka kuoa mtoto mwanamke mtizame kwa mambo haya mawili, kujua anakufaa ama asikufai, ni kwenye uso wake na kwenye vitanga vya mkono. Maana mwanamke ukitaka kumuoa, tizama uso wake na vitanga vya mkono. Lakini sayansi ya wazungu wanasema kwamba aliposema Mtume kwenye uso na vitanga, wanasayansi walisema kwamba kwenye uso kuna kiumbe kimoja au kiungo kimoja ambacho kiko sawa na uke wa mtoto mwanamke kwenye uso wake. Unapokuwa unamwona kwenye uso wake, moja kwa moja unajua uke wake ukoje. Kwenye vitanga vyake vya mkono, kama mtoto mwanamke anakuzidi mkono mkubwa, tahadhari usimuoe ndugu yangu. Tahadhari kama mtoto mwanamke ana mkono mkubwa kuliko wewe, tahadhari usimuoe. Naongea watoto wadogo wako macho, naona mama zangu waanza kupima mikono yao. Msiingie kwenye exercise. Hii ni mambo ya siri, inabidi kukaa faraghani ndio mtu anawapeni siri. Kwenye uso unatizama nini? Kwenye vidole unaona nini? Ili kwamba ujue kwamba ndio maana uone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni savant. Kama Mtume tukataza kupeana mikono na wanawake, alijua sababu. Kwa hiyo unapokuwa unamsalimia mtoto mwanamke mkono hivi, moja kwa moja mshampima kiungo chake. Huyu nikimwoa huyu, huyu atanimeza huyu. Huyu ni mamba. Sasa ndio maana ili kuweza kuofisha Zile zana na zile hisia, Mtume alikataza mwanaume kumpa mtoto mwanamke mkono, isipokuwa siku ulishamchumbia, kwa sababu katika uchumba wa Kiislamu kijana anatuma familia yake iende kumtafutia mwanamke katika familia ambako kunapatikana mwanamke. Wakishamkubalia yule kijana, siku anatoa sehemu ya kubaliwa, ndo anaambiliwa sasa aikae na yule mwanamke, watizamane face to face. Anaanza kagua uso wake, anaangalia masikio, anaangalia pua yake, lipsi zake. Anaweza sasa hiyo siku anaruhusia kuweza kumsalimia. Hiyo siku anamsalimia kijana, anaweza akasema hivi, eba mimi naona huyu ana mikono mikubwa, sintoweza au nitapambana. Hapo ndo uchumba unakamilika. Ndio maana nakwambia mwanamke kwa siku moja unaweza ukamjua, kwa siku moja unaweza ukajua kwamba anakufaa katika maisha yako. Kwa hiyo wanaume msioe wanawake wenye mikono mikubwa kuliko nyinyi, na wanawake msiolewe na wanaume wenye mikono midogo kuliko mweye. Tunaelewana? Na nyinyi mko na show ya kufanya. Anapokuja na kusalimia na kupiga hata chesi, huyu jamaa ana kingumi, huyu ana ngumi kubwa sana, huyu poa au si poa. Kwa hiyo inshallah mwenye kuwa na swali tunamkaribisha. Nadhani kwamba Waislamu na Wakristo tunaombea kwamba hao mnaowaona hapa ndio ndugu zake na Yesu. Hao wanasimama kwenye uwanja hapa ndio ndugu zake na Yesu, wapenzi wa Yesu. Maana ukisema Yesu unamwona Muislamu, ukimwona Muislamu unamwona Yesu. Sawa jameni? Mwenye kuwa na swali.